Wa Nazareti, kama jinsi tulivyoliona somo hili Bwana, kama jinsi tulivyosikia maneno yako Bwana. Ee Mungu, naomba ukaseme nasi Bwana, nitumie kama upendavyo Kristo wa Nazareti, sawasawa na makusudi yako na mapenzi yako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai ninakushukuru Mwokozi. Haleluya, amen. Okoka amekombolewa na vitu vyake vyote. Kwa maneno mengine naweza kusema aliyebarikiwa na Mungu hakuna wa kumlaani. Jina la Bwana litukuzwe, jina la Bwana liinuliwe. Basi tutakwenda kusoma maneno ya Mungu katika kitabu cha Hesabu sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Sura yote ndefu.
Hesabu 22 mstari wa kwanza mpaka wa 24. Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za Moabu ng'ambo ya pili ya Yordani karibu na Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi.
Bwana pewe sifa. Basi huyu Balaki akawa akitafuta sababu ni namna gani ya kuwaweza hawa watu, maana kwanza ni wengi sana, na amesikia habari zao jinsi walivyo, akajua ya kwamba na yeye atafanyiwa yayo hayo. Kwa hiyo akawa na hofu kubwa na woga mwingi, lakini akajua ya kwamba yuko mtu mmoja anayeitwa Balaam ambaye kwa jinsi walivyomfahamu walijua ya kwamba Balaam akimlaani mtu analaaniwa na kama akimbariki mtu anabarikiwa. Kwa hiyo akatuma wazee pamoja na vitu vya uganga. Maanake ni kwamba huyu Balaam alikuwa ni mtu ambaye alikuwa sio mcha Mungu, alikuwa anaagua au analani kwa njia za kiganga. Kwa hiyo akawatuma wazee na vitu vya uganga kwamba waende kwa Balaam ili kwamba awalaanie watu hawa ambao ni wengi sana. Kwa hiyo walipofika kule walikutana na mtu huyu aitwaye Balaam. Nataka niwaambie kwamba hawa wamebarikiwa, hawa wamebarikiwa, wanaye Mungu, wanasafiri na Mungu, wanalindwa na Mungu, hawawezi kulaaniwa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini wana wa Israeli hawa kuna wakati ambao walipoenda kinyume na Mungu waliweza kupata mapigo kama kawaida. Tena wakati fulani niseme kwamba waliweza kupigwa hata na mtoto mdogo, ingawa wamebarikiwa. Ndipo tusome sasa katika kitabu cha Yoshua sura ya 7 mstari wa 2 hadi wa 5.
Nasoma katika jina la Yesu. Kisha akawaambia akisema, pandeni juu mkaipeleleze nchi. Basi wakapanda juu wakaupeleleza Ai. Wakarejea kwa Yoshua wakamwambia, wasiende watu wote, ila waende watu kama 2,000 3 wakaupige Ai. Usiwataabishe watu wote kwa kuwaendesha huko. Maana
Unakuta wana wa Israeli walikuwa ni watu wa kupanda na kushuka, yaani walikuwa wanamkosea kosea Mungu, Mungu anawapiga, Mungu anafanya, anawalaani kwa sababu wamemkosea, lakini wakitubu, Mungu ni wa rehema, anawasamehe kwa kuwa lile ni tabia, ni taifa lake teule na ni watoto wake wa kweli. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tumeona ya kwamba sababu ya waliobarikiwa wana wa Israeli kupigwa au kulaaniwa si kwa sababu ya kwamba Mungu ameshindwa kuwasaidia, bali ni kwa sababu wametenda dhambi. Bwana asifiwe sana. Naomba upashike hapo. Kilichosababisha wana wa Israeli kupata laana ni kwa sababu ya dhambi waliokuwa wameitenda. Bwana pewe sifa. Sisi pia Mungu ametuokoa, ametupa neema, tumebarikiwa kwa sababu ya Yesu pale msalabani. Vile ambavyo ameteswa kwa ajili yetu, ametuokoa, ametukomboa, tumekuwa watoto wake, Jina la Bwana libarikiwe. Tumekombolewa.